WAFUNDISHENI kushika maagizo yote niliyowapeni. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kama nilivyowashukuru kabla ya ibada, na sasa kwa sababu tunapenda kwenda pamoja, kwenda na muda tulio nao, ningependa tu kwa kifupi kuelezea historia ya shule ya ufuasi ndani ya Charismatic Renewal. Nafikiri wengi mlioko hapa mliofuata shule hii ni wanakarama eti. Na kama ni wanakarama mmeshapitia semina ya maisha ya kiroho, na mlishapitia semina nyingine licha semina maisha ya kiroho. Nimesema ndio, hapana? Ngoja niwafafanulie pamoja na wale ambao watakaosikia habari hii. Ndani ya Charismatic Renewal kuna jambo linalojulikana kama malezi ya kudumu. Mtu anayependa kuingia Charismatic katika kundi la Charismatic wanakarama lazima apitie semina maisha ya kiroho. Na semina maisha ya kiroho yanaweza kuchukua miezi zaidi ya 8 au mwaka mmoja, kwa sababu mafundisho yale yanachukua hatua kwa hatua. Kwangu mimi nilivyoyaona mafundisho ya semina maisha ya kiroho ni kama kurudia tena yale mafundisho ya kuimarishwa katika ubatizo. Kweli au uongo? Na mtu aliyefuata mafundisho yale ya maisha ya kiroho kwa uaminifu, akishampata Yesu hapendi tena kurudi nyuma. Anapenda kuendelea na anapenda kutamani kujua zaidi, kujua zaidi, na sio kujua zaidi, anapenda kuwashirikisha wengine kila alichojua. Ndio maana katika Charismatic Renewal tuna mafundisho mengi na masomo mengi na shule nyingi. Mojawapo ya shule ni hii ya shule ya ufuasi. Kwa wale wanaofahamu na ambao wameshapitia kwenye malezi ya Charismatic kwa muda mrefu, wameshapitia course na zita course mbalimbali. Course nini inaitwa course Paul? Salvato yuko hapa. Kama
Kakeko kozi tatu. Kozi John, Kozi Moses na
Endelea tu, endelea.
Kozi John, Kozi Paul na Kozi Moses.
Cos John, Cos Moses,
Umemaliza? Mimi nikasema ziko zaidi ya course 33. Lakini hizi ni muhimu kwa mtu anayependa kukomaa katika imani, hizi kozi ni muhimu. Ndio maana baadhi yao wameshazipitia, na aliyepitia katika kozi hizi, taja tena kozi.
Cos Paulo, Cos John.
Kozi John, Kozi Paul,
Mtu mmoja anataja hapa hapa.
Kozi John, Kozi Moses, Kozi
Paul. Hizi kozi zinakusaidia kuwa na makini zaidi katika kuwa mfuasi. Kama umeshapitia kozi hizi, ukisikia kuna kozi ya ufuasi unatamani kwenda kufuata. Lakini siku hizi watu wamepoa, si ndio? Ule moto moto uliokuwepo Charismatic ilipoanza haipo tena sasa hivi kama kwanza. Kwa maana pale mwanzoni kilichosukuma viongozi wa Charismatic kuanza hizi kozi ni ile tamko ambalo limo katika hati ya Mtaguso wa Pili wa Vatikano inayosema nini? Mwanga wa Mataifa. Na ukiangalia namba ya 33 inaongea juu ya utume wa walei. Sasa walipofikiria juu ya utume wa walei, ukiangalia wale mapadri, watawa wanapitia malezi ya hatua kwa hatua. Wanafikia mahali anapewa daraja ya upadre, anajifunga na nadhiri za utawa. Lakini hawa Charismatic walipoona lazima tutumie nafasi yetu kama walei kuinjilisha, ndipo walipobuni viongozi kuweko na hizo kozi mbalimbali. Mojawapo ni ya nini? Kozi ya ufuasi. Kozi ya ufuasi imeingiaje huku Tanzania? Ilijulikana sana kozi hii ya shule ya ufuasi tunavyofahamu, na wengine wamepitia huko, wako hapa watatoa ushuhuda. Huku East Africa ilianzia kule Uganda. Inaitwa nini ile shule ya Uganda? Katika Emmaus.
Huko wale wenzetu waliokuwa Tanzania walipoenda kwenye ile shule wakatamani, kwa nini hii shule isiweko Tanzania? Ndipo ikaanza wapi? Agape. Agape kukakuweko na shule sijui sasa ni ngapi ya kuwafundisha watu ufuasi na nini? Na ufuasi maana yake nini? Mtu amejifunza, amebatizwa ndiyo, lakini kuishi ule ubatizo haelewi namna kuishi kwa matendo. Ndio maana Charismatic imeweka shule ya nini? Ya ufuasi, ili mtu aelewe vizuri. Mimi naposema mimi ni mfuasi wa Yesu, je, mnaelewa? Na hii ikatiwa mkazo kule Uganda, ndugu zetu walipokwenda kwenye kozi ile wakapata ule utamu, wakasema kwa nini sije huku Tanzania? Ikaanza pale Agape. Tuko pamoja wapendwa? Kwa hiyo hapa Tanzania shule ya ufuasi, sijui kama majimbo mengine, lakini Dar es Salaam kwa idhini ya Kardinali Pengo ikaanza ile shule ya ufuasi pale wapi? Agape. Ikaendelea vizuri kwa sababu ilipokea wanafunzi kutoka majimbo yote wakati ule. Majimbo yote yalikuwa na charismatic walipeleka wanafunzi wao pale, na wengi hapo wamepitia. Wale waliopitia Agape shule ya ufuasi wanyoshe vidole. Angalia wako, na wengine hawako hapa. Wako. Angalia kule nyuma, angalia vidole kule nyuma. Nyosheni tena waliopitia na hao kumbele. Na hao waliopitia kule shule ya ufuasi wakirudi kwenye majimbo yao wanakuwa moto. Sema wanakuwa moto. Hawawezi kutulia. Manake wameamshwa wakakumbuka, aha, kumbe kuwa mfuasi wa Yesu ni kufanya kazi kama Yesu, kutenda kama Yesu, hata kama mimi ni mlee, kufundisha kama Yesu. Ndio moto ukaanza. Baadhi ya wengi waliokuwa hapa Moshi wamehudhuria kozi hiyo, wengine hawako hapa. Lakini tukaona ujadi wanaopenda kwenye kozi hiyo ya ufuasi, shule ya ufuasi wakawa wengi. Ndipo tulipoomba kibali uongozi wa Charismatic kitaifa wakaturuhusu na sisi hapa Betania tuanze shule ya nini? Ya ufuasi. Hii ni shule ya ngapi mwalimu? Hii ni ya 10 na ngapi? Mbona mshangilia hata kidogo? Kwa hiyo imeshadumu kwa miaka 13 hapa. Na ninachofahamu kwa ushuhuda, yoyote aliyepitia shule hii akawa mwaminifu ni moto huko kwenye maparokia. Uongo kweli? Na mapadi walioelewa kwamba nikimpeleka mwanakaramu wangu kule kwenye kozi, akirudi hapa siogopi kumpa kazi, kwa sababu unakuta yuko tayari na anajua la kusema. Ndio maana wapendwa wangu mnaohitimu mtatafutwa sana huko. Naomba muwe lulu mtafutwe. Hiyo ndio mwanzo wa shule ya ufuasi. Wasije wakasikia shule ya ufuasi ni kitu gani hicho? Ni kwa sababu viongozi wa Charismatic waliona ili wanafunzi hawa waweze kupata elimu ya Biblia, elimu ya Yesu, mafundisho ya Yesu, mafundisho ya kanisa, lazima tuwape kozi ya karibu waweze kuelewa. Ndio maana ikaanza. Wengine hawajaelewa sana maana shule ya ufuasi, lakini ukikutana mtu aliyetoka shule ya ufuasi ameifuata vizuri, huwezi kumzungusha hivi hivi hivi, huwezi kumzungusha. Na kama unataka kumtoa nje ya nani, atakwambia hiyo haiendi hivi kutokana na 1 2 3. Atakutolea ushuhuda kwa nini anaamini, kwa nini anapokea sakramenti, kwa nini anaungama mara kwa mara, kwa nini anakwenda misa kila, kwa nini anasali rozari. Atakueleza kwa sababu yake ni nini, kwa sababu alishaelewa ufuasi unadai mambo gani. Tumsifu Yesu Kristo wapendwa. Kwa hiyo watakaosikia na chombo cha habari kinachotangaza hapa waseme hii ni shule gani wanaoongoza hao charismatic, imo ndani ya kanisa. Na hapa Tanzania Mwadhama Kardinali Pengo ameruhusu pale Agape ianze shule ya ufuasi na Biblia. Sisi tumeipokea miaka 13 iliyopita, na wengi waliopita hapa ukiwauliza ni wale ambao kwenye jumuiya, nani atasoma hili somo, nani atalifafanua? Aliyepitia shule ya ufuasi anakuwa kwanza, manake haogopi. Hiyo ndio faida yake.
Hiyo ndio maana yake. Mtu anaieleza neno la Mungu bila kusita wala kutafuna tafuna maneno, analijua. Amelijua kwa sababu gani? Alikwenda shule ya ufuasi. Basi neno la Mungu la leo linatuonya, linatuambia sasa, mtu ambaye amekuwa mfuasi wa Yesu anatambua vipaji vyake, anatambua karama zake, na alipotambua karama zake na vipaji vyake hashikilii kama angu angu, anashirikisha wenzake. Umeona katika somo la kwanza, vipaji tunavyo. Kama una kipaji mshirikishe mwenza, na kama unaposhirikiana pamoja kama mlivyofanya katika vikundi vya sala, angalia watu wanakuwa, kwa sababu kuna kushirikisha. Kama mimi na kipaji cha neno nashirikisha, na karama ya nabii nashirikisha, na karama ya walimu nashirikisha. Wote wakichanganya karama zao na vipaji vyao, kanisa linakuwa. Kanisa lafanya nini? Sema kanisa linakuwa na uhai. Kwa sababu aliye na karama ya unabii anaitumia, karama ya walimu anaitumia, karama ya uchungaji anaitumia. Na wanapokuwa wako kumi kumi hivi kwenye kikundi wanatumia ya pale mahali uhai wa Kristo utajulikana na utakuwa hai, na kweli watu wataendelea, watafurahia kuwa na maisha ya Kikristo. Yanapokuja watu wanafishafisha na kuchenga chenga na kuingiza mafundisho yasiyo sahihi, anatokea mwanakarama aliyepitia shule ya ufuasi. Naomba nizungumze kidogo hapa, hii sio sahihi. Mmoja akanipa mfano kwenye basi, kafiri kutoka Dar es Salaam mpaka kuja mpaka huko Arusha. Ndani akasikia watu wanaposuta imani ya Kikatoliki. Hakuweza kuketi na kuvumilia, akaenda karibu, akamkaribia ila alikuwa anasuta. Ikawa ni mazungumzo ya kawaida, lakini pole pole katika kuelimisha na kumwambia hicho ulichosema sio sahihi, ila akasema, kwani wewe ni mlokole? Wewe ni mlokole? Lakini alimfafanulia Biblia, akasema, sasa wewe ni Mkatoliki? Anambia mimi ni Mkatoliki. Haya umeyapata wapi? Mimi nimeenda shule ya ufuasi, nafahamu ninachokisema. Kwa hiyo akaweza kusimamia imani yake na kuitetea imani yake, japo alikuwa mmoja. Wale wakashangaa kwa kwani wewe ni wapi? Ulishasoma seminari wewe? Kumbe hajasoma seminari, alijua tu maandiko yanasema nini, na akawa na ule ujasiri wa ufuasi, kushuhudia. Kama somo la kwanza lilivyosema, shirikisha vipaji ulivyo navyo, karama ulizo nazo ndani ya jumuiya, na unaifanya jumuiya iweze kuwa hai. Hiyo ndio maana ya shule ya ufuasi. Sasa somo la kwanza linatuambia hivyo. Somo la pili linatuambia nini? Yesu baada ya kuwaaga wanafunzi wake, wengine wakaogopa, alipokuwa naaga aliwaambia maneno haya: nendeni ulimwenguni kote mkabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho, lakini mwafundishe yote niliyowaagiza. Mwafundishe yote. Kazi ya kufundisha sio kazi ya padri tu, ni sisi sote tuliobatizwa. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, utafundishaje kama hujui cha kufundisha? Njoo kwenye shule ya ufuasi. Njoo kwenye shule ya ufuasi. Maana yake pale unajua kama walivyopitia hii kozi yao hii, walipitia Biblia, maandiko matakatifu. Padri alikuwa anawafundisha maandiko na sio mlei. Padri alifundisha mambo yanayohusu masakramenti, walifundishwa mambo yanayohusu hasa kuishi ufuasi. Kuishi ufuasi wanazile hata kufundishwa namna kukaa meza. Mlifundishwa mkufundishwa? Shule ya ufuasi, namna ya kukaa kama jumuiya. Chakula kikiwa hakipendezi uanze kusema unakaa kimya pale ulipo. Mlifundishwa haya mkufundishwa? Na hiyo inakusaidia unapokwenda, kama Yesu alisema, nendeni kwenye nyumba yote mtakayeingia, wakiwakaribisheni mle vya kwa. Sasa akikupa wewe umekukuzoea ngalarimo, wakakupa ngalarimo, utafanyaje? Utakula.
Kuleni mnavyopewa kule. Ndio mfuasi achagui anakula nini. Kula ulichokuta wanakula. Unakuwa nani mfuasi? Tumsifu Yesu Kristo apendwa. Wengine wanakwenda sema, nyumba hii mbona hakuna madirisha ya kutosha? Wewe ni mfuasi, umeshaenda kufundisha. Pale ulipoambiwa lala, unalala pale pale. Mimi katika uinjilishaji, sasa wewe kama ni parokia yako sikusemi wewe bwana, ni parokia yako nilikwenda nyakati zile miaka ile ya 90 na kikundi nilichoenda nacho wakapata vyumba vya kulala. Paroko mahali pale akasema, sasa padri utalala wapi? Usiniulize nitalala wapi. Mimi kulala na kundi langu naanza kulala nao kwa sababu mimi sina sichagu. Akanipeleka wapi? Ofisini. Ofisini kuna meza tu na viti. Nikamwambia hapa hapa. Maana Yesu amesema nenda, nenda nyumba atakayokukaribisha usitoke huko. Wewe umeenda pale kwa ajili ya nini? Sio ninalala kwenye kitanda gani? Hivi kuna godoro, hivi kuna nini? Sifu Yesu Kristo. Mfuasi wa Yesu nenda pale popote utakapokaribishwa, ule vya kwao, usihamehame, kaa pale mpaka umalize utume wako. Tumsifu Yesu Kristo wapendwa. Huo ndio ufuasi, kufanana na Yesu ambaye hakuwa na mahali pa kulaza kichwa chake. Yesu hakuwa anachagua niko wapi. Kuwa mfuasi wa Yesu ni kumwiga Yesu kwa namna alivyofundisha, namna alivyoishi. Mara nyingine Yesu alilala wapi? Mimi nishangaa alipoenda kwenda msitu. Alipokuwa anaenda kumlimani alikwenda kulala wapi? Juu ya mti au chini ya mti au wapi? Analala kwenye jiwe. Ili mradi nia yake ni kupeleka habari njema. Na wewe mfuasi wa Yesu unapokwenda huulizi mbona hakuna godoro hapa. Wale walikwenda Same walilala wapi? Nyinyi mlikwenda Same mlala wapi? Simama useme ilikuwaje kule Same. Ulikwenda Same. Haraka kidogo, haraka kidogo. Chap kama mfuasi, kama mfuasi. Kama mfuasi.
Tumsifu Yesu Kristo. Tulivyoenda Same tulikaribishwa vizuri na baba paroko na tulilala parokiani. Tumsifu Yesu Kristo.
Huduma ilikuwaje?
Huduma ilikuwa ni nzuri, tulibahatika kupita nyumba kwa nyumba tukieneza Injili.
Hebu sema tena, hebu sema tena tulibahatika kupita.
Huduma ilikuwa ni nzuri, tulibahatika kupita nyumba kwa nyumba, tukuchagua Waislamu, Wakristo, Wasabato wala Waluterani. Tulipita kwa kila nyumba.
Mpeni mle Mungu sifa na utukufu. Mfuasi wa Yesu, Yesu akisema piteni tu, pita nyumba baada ya nyumba. Unaokuta pale waambie amani ya Bwana iwe pamoja na akishaambia amani, wakishapokea amani ile, amani inarudi kwe. Mnaendelea kuwapa nini? Mnawapa neno. Awe Muislamu, awe Msabato, awe nani, mpe neno. Kazi ya ufuasi ni kumpeleka Yesu kwa watu wanaomjua na wasiomjua. Hiyo ndio kazi ya ufuasi. Na ndio tunaamini kwamba ndugu zetu, kadiri ya Yesu alivyofundisha hapa, nendeni mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Lakini pia mwafundishe yote niliyoagiza. Niwaambie shida moja na Wakristo wa Katoliki, wakishabatizwa nafikiri tumemaliza. Kumbe mafundisho hawapati mtu mafundisho. Sasa kazi ya wafuasi ni kufundisha mafundisho. Akikwambia mimi nimebatizwa, sasa anza kumleta kwenye ulibatizwa, unaishi nini? Ubatizo wako ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Jina lako ni Petro. Sasa unaishi nini? Umfuasi wa Yesu anamshirikisha mtu kumuonyesha jinsi ya kuishi ufuasi, jinsi ya kumuishi Yesu Kristo. Na hiyo ndio kazi waliokuwa wanafanya wapendwa ndugu zetu hapa kwa miezi miwili. Hebu niwaulize swali sasa. Je, mmeridhika? Mmeridhika? Nataka kuendelea. Makande na nini na nakwambieni mmeridhika? Tuendelee.
Na kule nyumbani. Tumsifu Yesu Kristo. Swali ni hili. Shule ya ufuasi inatamanisha. Unapenda kujua zaidi, kujua zaidi. Kwa sababu neno la Mungu halina mwisho. Ujumbe wa Mungu hauna mwisho. Na ujumbe wa Mungu hauzeeki. Ndio maana wafuasi wa Yesu kila siku ni kutoa ujumbe wa nani? Ujumbe wa Mungu. Na ndio kazi ambayo mmejifunza, mmejizoesha, na mkiitwa shule ya pili ya ufuasi mje tu, kwa sababu inaendelea. Ndani ya Charismatic Renewal shule zile zinaendelea. Ndio maana wengi ambao ni wazee, nimuulize nani ameenda wapi? Salvato ameenda. Salvato, umeshaenda shule mara ngapi hizi shule za Charismatic mara ngapi?
Haraka haraka kama mara 9.
Japo ameenda mara 9, ukimwambia leo kuna kozi pale Katikamo au kule Italia, atakwenda kwa sababu kuna hamu ya kupenda. Mfuasi wa Yesu ana tabia moja, anapenda kujua zaidi habari za nani? Anapenda kujua habari za nani? Na si kuzijua tu, kupeleka habari hizo kwa wengi, kusudi wengine waweze kupata mwanga, waweze kupata kujua ufalme wa Mungu ukoje na namna ya kuishi. Na hiyo ndio mliomfanya hapa kwa miezi mitatu. Ukisikia hamu ya kurudi na ukipenda kujua hivi Uganda Agape kuna kozi mpya, sema tu tutakupeleka, mfuko wako uangalie, na sema tu tutafanya utaratibu, eti mratibu, kwa sababu ni nia yetu na lengo la kanisa ni kuwapata watu walio washupavu, wafuasi walio washupavu, wanaosimamia neno na kulishuhudia, iwe katika mazingira gani. Angalia hawa wamekwenda kwa Sabato, waliwafukuza.
Hapana baba padri,
Mlienda kwa Waislamu, waliwafukuza.
hapana baba padri.
Miguu yenu ilikuwa inajisikiaje? Tunapeleka habari njema. Tumsifu Yesu Kristo wapendwa. Mfuasi wa Yesu anafurahi anapopeleka habari njema kwa watu ambao hawajui. Na watakieni basi kwa yale mlioweza kupitia, nyinyi mwe chachu, mwe taa, mwashirikishe wengine, ili kanisa la Mungu na hasa kanisa la Tanzania tunapokazana kujenga ndani ya kanisa uhai wa kanisa, tuwe na wafuasi wengi. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi,
Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya.
katika Kristo tusikilize na kufanya yote upya.
Sinodi Jimbo Katoliki Moshi.
Sasa nawaashiria nyinyi mlio wa jimbo la Moshi, mtakaporudi huko ule moto moto ulio nao, wakikupa kazi ya kuelezea neno au semina, uwe tayari, kwa sababu wewe ni mfuasi tayari. Waliotoka jimbo la ngapi? Jimbo la Mbeya wako wapi? Jimbo la Mbeya. Tumsifu Yesu Kristo. Unatoka jimbo la Same? Hakuna. Jimbo la wapi? Bukoba, Dodoma. Karibu sana. Siwezi kuwataja wote kwa sababu muda unakwenda, ila neno moja ni hili: mfuasi wa Yesu hata siku moja akishatoka shule ya ufuasi, Biblia inakaa wapi? Inakaa wapi? Msalaba unakaa wapi? Wanaovaa msalaba hapa lakini hamtangazi Yesu. Si shauri ya kuvaa msalaba tu hapa, ni shauri ya kumbeba nani? Mbebe Yesu. Yesu si lazima uvae msalaba. Yesu unambeba ndani ya moyo wako mpaka mtu anakuuliza, dada mpendwa, wewe umetoka huko Moshi. Huko Moshi ulivaa, mbona uso wako umebadilika? Utamjibu nini? Tumsifu Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu na tuendelee kumshukuru Mungu, na mna maombi yenu, mna maombi yenu ya kutolea. Naomba tumuombe Mungu apokee nia zetu njema. Pia nawashukuru wale wa marafiki wa Betania, nawashukuru wale wote ambao mko hapa. Muda wetu umekwenda kama ulivyokwenda, lakini najua pia sisi tunakaza. Mkitupiga jeki, sema mkitupiga jeki. Tunaomba mkitupiga jeki, mkitupiga jeki, mkituangalia nyumba hii hapa tulipenda, lakini hata si hapa, tuna mahali pengine kule panaitwa nani? Mabungo.
Tungepanua, tungekuwa na shule ya watu zaidi ya 40 kwa sababu tungekuwa na nafasi ya kutosha. Lakini Mungu, tunafanya kama Yesu, tunafanya kidogo kidogo. Pale fursa inapotokea tuweze kufanya zaidi. Lakini hapa tulipofika, napenda kuwapongeza wote ambao hawakuwa wana semina lakini mmehudhuria jioni ya leo. Tumshukuru Mungu pamoja na ndugu zetu. Asanteni sana.